Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi sehemu ya 7. Mtunzi na msimuliaji wenu ni mimi mwenyewe Hasbi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 6 tumeishia Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anawaza kama endapo mzee Mkaraba ataendelea kuishi naye hali ya kwamba anajua kabisa ameanza kuzaa watoto ambao ni wenye ulemavu. Akawa anawaza, je, hivi kweli atakubali kuendelea kuishi naye? Sasa karibu sehemu ya 7 ili uweze kusikiliza nini kitakachojiri. Wakati Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anawaza mawazo hayo ya kuhusiana na kuanza kupata watoto vipofu, yaani watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu, hapo ndipo mzee Mkaraba alianza kujifikiria na alikuwa na mawazo mazito kabisa, akiwa anawaza, hivi kweli tatizo litakuwa kwa huyu Bigichuru ambaye niliyokuwa nataniana naye, au tatizo litakuwa kwa Binyesoni ndo ambaye atakayekuwa na labda kwenye ukoo wao labda kuna mizimu ambayo inaamua kufanya hivi watoto wao wanazaliwa vipofu. Hapo ndipo alipomuita Binyesoni binti mwenye nahari zake na kuanza kumhoji, mke wangu, hivi kwani huko kwenu hakuna hata mzimu hata mmoja ambao labda ndio utakuwa unasababisha watoto wetu wao hivi?
Sasa ni mzimu gani huo? Mbona huo mzimu haujulikani? Na maana huo mzimu wenyewe ndo uje tu ufate watoto wetu. Kwanza huo mzimu mbona unanifata mimi? Mbona wengine wote wanazaa wanaoona?
Lakini mimi naamini inawezekana hapa kuna tatizo. Hayo yalikuwa mawazo ya mzee Mkaraba, maongezi yake akiwa anaongea na Binyesoni binti mwenye nahari zake, akiwa anajaribu kupeleleza labda kutakuwa kwao kuna mzimu ambao unamfuatilia yeye, na ndiyo maana mzee Mkaraba ameanza kupata watoto ambao ni vipofu. Mzee Mkaraba akili ikamtuma. Baada ya Binyesoni miaka iliyopita mbele, miaka miwili mbele tena, baada ya Binyesoni kupata ujauzito mwingine, akili ikamjia mzee Mkaraba, akaona ni aheri ahame katika hicho kijiji cha Nyagisunu ambapo yeye ndo alikuwa anaishi, na hapo ndipo ambapo Bigichuru alikuwa anaishi, ili ahamie katika kijiji kingine ambacho kilichokuwa kinaitwa Mweranda. Lakini alifanikiwa akahama, akatoka Nyagisunu moja kwa moja akaelekea Mweranda. Kufika kule ikabidi aanze maisha upya, akajenga nyumba upya. Hiki kiwanja kilichokuwa cha huku ambapo ndo huku Gisunu, Nyagisunu, moja kwa moja kaamua kukiuza, akahamishia vitu vyake vyote Mweranda na kuendelea kuishi. Baada ya miezi 9, moja kwa moja Binyesoni binti mwenye nahari zake alijifungua mtoto. Kwa wakati huu alijifungua mtoto wa kike. Mtoto wa kike huyo aliendelea kukua, na hata alivyotimiza miezi 3 waliendelea kumwekea mbele mawe mawe pamoja na makopo na vitu vingine vingine vya kuchezea. Wakaona yeye anaendelea kuvifuatilia bila tatizo la aina yeyote. Ni tofauti na Jackson pamoja na Jacobo ambao walikuwa wakitimiza miezi 3 tu tayari, manake wakiwasogezea vitu vya aina yeyote au wanakuwa wanawasontea vidole karibu na macho, wanakuwa hawawezi tena kutambua kwamba hiki ni kitu gani.
Kwa hiyo hao ndio ambao walikuwa wamegeuka kuwa vipofu, yaani watu wenye ulemavu wa kuona. Lakini huyu mtoto wa kike yeye moja kwa moja alikuwa anaona. Mzee Mkaraba alikaa moja kwa moja na kuanza kujifikiria, mbona huyu mtoto yeye naona kama vile mambo yamepitiliza kabisa, ile miezi imepitiliza, lakini bado yeye ni mzima. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa wengine kumbe ningehama kutoka huko Nyagisunu nikaja huku, inawezekana moja kwa moja wangeona. Kumbe tatizo ni Nyagisunu. Akiwa anaendelea kuwaza na kuwazua, huku Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake akawa anawaza na yeye ya kwake, akijisemea kimoyomoyo.
Asante Mungu, umeweza kunipatia mtoto ambaye ni wa kike, lakini mtoto wa kike mwenyewe uzuri wake anaona yuko vizuri, hayuko kama wale watoto wa kiume ambao nimewazaa mpaka sasa hawaoni. E Mungu, asante sana, asante sana. Sikujua kama endapo ningeweza kuzaa mtoto ambaye anaona katika maisha yangu.
Yalikuwa ni mawazo ambayo alikuwa anayawaza Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake, akifikiria katika watoto wake vizazi vya nyuma namna jinsi walivyotendewa. Kule Nyagisunu akabaki baba yake pamoja na wale wazee pamoja na Bi Gichuru mwenyewe ndo akawa anaendelea kuishi huko. Lakini ilifikia wakati hata mtoto wa Bi Gichuru ambaye aliyekuwa akiitwa Makuusa, ambaye ndiye mtoto kabisa ambaye aliyekuwa amembakisha katika watoto wake wote. Kumbe Bibi Gichuru yeye kazi yake ilikuwa ni moja tu. Katika vizazi vyote ambavyo alivizaa, kampuni lile la wachawi ambalo amejiunga nalo kundi lilikuwa likimlazimisha ili aweze kutoa mtoto mmoja baada ya mwingine kwa kuwaua ili waende kuwatafuna nyama. Kila mwaka unapofika, mchawi fulani anatoa mtoto, mchawi fulani anatoa mtoto. Ikifikia kwa Bibi Gichuru na yeye anachomoa mtoto wake, akawa amebakia huyo huyo Bwana Makuusa. Ndiyo naye akawa amehama huko Nyagisunu, amekuja Mweranda. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia mzee Mkaraba ameshahama kutoka Nyagisunu kwenda Mweranda. Bi Nyesoni akiwa na ujauzito na akajifungua mtoto ambaye alitimiza miezi 3 mpaka kwenda 4 bila kuona tatizo la aina yeyote la kutokuona. Pia mtoto wa Bi Gichuru ambaye anaitwa Makuusa amehama kutoka Nyagisunu amekuja Mweranda. Je, nini kitatokea sehemu ya 8? Endelea kufuatilia simulizi hii ili upate uhondo kamili. Mtunzi na msimulizi wenu ni Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0753 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine wa sehemu ya 8 ya simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi, ninakuaga kwa sasa nikisema kwa heri ya kuonana.